Najua Bwana Mungu atatubariki. Kwenye kitabu cha Judges, Waamuzi, sura yake ni ya kwanza. Ya, naomba Joshua, sorry, Judges from verse number 1. Inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Joshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili kupigana nao? Bwana akasema, Yuda atakwea, tazama nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu ili tupate kupigana na Wakanani, kisha mimi nami nitakwenda pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye. Yuda akakwea naye, Bwana akawatia Wakanani na Waperizi mkononi mwao, nao wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Wakampata huyo Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. Tarudia tano. Wakampata huyo Adoni Bezeki, huyo Bezeki, wakapigana naye, nao wakawapiga Wakanani na Waperizi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba vya mikono na vya miguu. Nitarudia hiyo tena. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandama na kumshika, wakamkamata wakamkata vianda vyake vya gumba na mikono na vya miguu. 7. Adoni Bezeki akasema, wafalume 70 waliokuwa wamekatwa viada vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Bwana asifiwe. Nani amekufia huko? Adoni Bezeki. Hebu salimia jirani yako umwambie atamke hilo neno bila kulisoma. Salimia jirani umwambie, hebu nitamkie hilo neno. Hilo jina inaitwaje? Aya, namba 8. Kisha wana wa Yuda wakapigana na Yerusalemu, wakautoa, wakaupiga kwa makali ya upanga na kupiga moto huo mji, nao huo mji. Nirudie 7. Adoni Bezeki akasema, wafalume 70 waliokuwa wamekatwa viada vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, nao nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko. Praise the name of the Lord. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu kupigana vita mpaka uone mambo yako imefanya nini, imesimama vizuri.
Kwa maana tunaishi maisha ya vita. Nyumba yako kusimama ni biashara yako kusimama ni wale wafanyikazi umeandika, maybe unakufanyia kazi, kukaa na wao bila kuibiwa ama kuambiwa kuja ni kuongezee mshahara ni vita. Kulala kuamka ni vita. Kwenda na kurudi ni gharimu vita. Lazima tupigane vita. Na vita inakuanga na upande mbili. Kuna upande wa ushindi na kuna upande wa kushindwa. Na ningekuomba uombe sana na usimame na Mungu vizuri. Vita yoyote itakapokuja isikufanye nini? Isikushinde. Bible imeongea in the book of Judges chapter number 1 verse number 1 at when Joshua died, Waisraeli waliuliza Mungu ni nani anaenda kupigana na Wakanaan, kwa sababu hapo mbele kuna vita lazima upigane. Hata kama saa hii hauna mbato, hapo mbele yako kuna vita lazima ufanye nini? So you must be aware. Ukiangalia maaskari wetu ama wanajeshi, hata wakati ambapo hakuna vita wanakuanga tayari. Yeah. Hebu nenda kwenye milango ya kampo za jeshi, unakutanga wao hawanaga ati wakati wa kuignore. Wanakuanga macho. Unaona mtu amekoku vitu zake vizuri. Security ni watu kama 20 ndio muingie pale kwa gate. Na ningekuomba by the grace of the Lord, kaanga maisha ukiwa tayari, kwa sababu mtu yule anayepigana vita anastahili kusimamanga imara. We are soldiers in the kingdom of God. We are army of the Lord. Praise the name of the Lord. Na ndio unaona hawa watu walikuwa wanajua tunaongozangwa na Mungu, lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu anamtumia ndivyo twende vita. Walikuwa wanajua vita tunapiganiwa na nani, but walikuwa wanajua lazima kuwe na mmoja, praise the name of the Lord, anayezungumziwa anaambiwa na Mungu what to do, what next, tunapitia njia gani? Kwa maana kazi ya mchungaji ama nabii wako ni kuongozwa na Mungu, naye akwambie pitia hii, pitia njia hii. Na ndivyo unasikia watu hawa walipoona mtumishi yule aliyekuwa na waongoza Joshua amefika kiwango na ameaga, walinyenyekea mbele za Bwana, wakamwambia God, tutafanya nini? Ni nani ambaye atafanya nini? Tusomee mstari huo wa kwanza. Ni nani ambaye atakaye nenda mbele yetu? Yeah. Na ni vizuri sana uunderstand even your life, kuna baraka ambazo hautafikia unless kuwe kuna mtu ambaye ako before you. Praise the name of the Lord. Hebu nisomee verse 1. Ikawa ikafanya nini? Aya, Judges chapter number 1.
Yes. Ikawa baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana wakisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanaani ili kupigana nao?
Yeah, praise the name of the Lord.
Amen.
Wakauliza Joshua, Mungu, ni nani atakayenenda kwanza? Praise the name of the Lord. Kusema kwanza, ni nani atakayetuongoza? Ni nani atakayetutangulia? Bwana apewe sifa. Kwa sababu watu wa Mungu, wacheni niwaambie, hata si mambo tu ya kiroho, hata Kenya tuko watu wengi sana, lakini lazima tuongozwe na mtu. Mahali unafanyia soko biashara, kuna lazima kuwe na kiongozi wa soko. Everywhere, hata kwa nyumba lazima kuwe kuna kiongozi pale. Yeah. Maishani mwako ya kiroho usitamani. Kuna watu wanataka kujipeleka mbele za Mungu peke yao. Unasema, kwani lazima niongozwe? Kwani lazima niwe na mchungaji wa kufanya nini? Bwana apewe sifa. Kwani ni lazima? We Kuna watu ambaye wamechaguliwa na Mungu ili waongoze wale wengine to their destiny. Bwana apewe sifa. Na ndio unasikia wanaambiwa ya kwamba wanauliza Mungu, Joshua amefanya nini? Ameaga. Nani ambaye atakayenenda mbele zetu? Miaka yako yote usiishi bila priest mbele yako. Priest kazi yake ni kukuongoza what to do. Priest kazi yake ni kukuwakilisha mbele za Mungu. Mchungaji kazi yake ni kukava maisha yako mbele zake Jehova. Na ndio unaona Waisraeli walikuwa na Moses. Ndio walikuwa naenda, hata walikuwa werevu, walikuwa wanaambia Musa, wewe sisi hatutaki kuongea na nani? Wewe enda on our behalf. Na ningekuomba miaka ile utakayokaa, ukisikia mhubiri wako anakuhubiria, anakuambia Mungu anataka uache hii bambo baya, ufuate njia hii, wacha upinzani. Please. Kwa maana kazi ya mchungaji ni kukuongoza, anaendanga mbele yako. Anaendanga mbele yako. Anakulilianga mbele za Bwana. Na sio kila mahali unaweza enda ubarikiwe. Praise the name of the Lord. So kitu cha kwanza, na ndio ninakwambianga, ukijua hii ndio madhabahu yako, uikanyange vizuri na miguu yako miwili. Kwa maana blessing zile unakuanga unahitaji ziko wapi? Salimia mwenzako. Mwambie ukijua madhabahu yako ni gani? Ukijua madhabahu yako ni gani? Praise the name of the Lord. Ukijua madhabahu yako ni gani, inua kidogo. Upunguze hiyo ya white kidogo iko juu. Ukijua madhabahu yako ni gani, kanyanga vizuri na usitamani mtu yeyote akuondoe. 1 2. Usikubali anybody afanye nini? Akuondoe. Kwa maana sio watu wote ambayo wamebarikiwa kukufikisha kwenye baraka zako. Ndio unasikia wanauliza Mungu. Na ni vizuri hata kama wewe unakuanga hapa na unakuanga na doubt ya kuwa hapa. Bwana apewe sifa. Hebu salimia jirani, umwambie kama unakuanga na nini? Na doubt. Omba na hiyo verse 1. Mwathani agocwo. Haikono iguaga wiki. Kama unasikianga uko na doubt ya kuwa under Reverend Mwangi, usitamani kubabaika, si wewe tu. Praise the name of the Lord. Piga magoti. Ambia Mungu, ni nani anayestahili kuenenda mbele yangu kama mchungaji? Praise the name of the Lord. Nisaidie ndio nisiwaste time hapa. Praise the name of the Lord. Lakini niweze kuongozwa, maana walijua yule ambaye watapewa watakuwa na ushindi usio wa kawaida. Na ndio unaona wana request mbele za Bwana, wanamwambia Bwana, ni nani atakaye nenda mbele yetu? Na Joshua amefanya nini? Joshua ameaga. Na walijua hatuwezi jipeleka sisi. Hata wewe kuna blessing unataka na kuna zingine hautazipata peke yako. You need a priest, you need somebody, you need a father, spiritual father, you need somebody, my mama, mzee, kijana wa kukutangulisha. Ni mtu tu, lakini watu hawafanani. Bwana apewe sifa. Ni mtu tu, si hata unaendaga shule kusoma na ni mtu anakusomesha. Even us. Even us. Yeah, lazima tuwe kuna kitu unastahili kufikiria sana. Ni wapi unataka kusoma?
Second Chronicles 20 verse 20.
Second Chronicle
Wakaamka asubuhi na mapema,
Wakaamuka asubuhi na mapema,
wakaenda katika jangwa la Tekoa.
wakaenda Tekoa pale jangwani.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Walipokuwa wanatoka,
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini wanabii wako, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Yeah, praise the name of the Lord.
Amen.
Huyu ni Jehoshaphat, na uniangalilia hapo juu, aliita makuhani wakaomba, ndio sasa akapewa hiyo message. Jehoshaphat alijua, kwa maana ukisoma hapo juu, hii ujumbe si yeye alitoka naye. Alipoona vile kumekaa, Bwana apewe sifa, aliongea na mapriest, makuhani. Haleluya.
Maana alijua mimi naweza enenda pale mbele kwa Mungu niulize, lakini nikose kufanya nini? Lakini kuna wale wakitangulia, praise the name of the Lord, watakuja na nini? Watanipa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Watanipa ujumbe. Na ndivyo unaona Jehoshaphat, kuna battle ilikuwa mbele yake, na hakutaka kwenda hivyo tu, waliconsult Mungu kwanza. Bwana apewe sifa. Na kuna mtu unahitaji wa kukusaidia kuulizanga Mungu. Msalimia jirani umwambie kuna mtu unahitaji wa kukuulizianga kwa Mungu, anakusupport. Anakusaidia. Munauliza nani? Munauliza Mungu. Na ndio nimekuambia ile madhabahu huko ushikilie kwa nguvu, na ukijua mchungaji wako ndiye wako, wacha kujiua na mambo. Amen. Kuna watu ambaye Mungu anapea neema ya kukuulizia kwenda mbele yako. Praise the name of the Lord. Na wanaenenda wanauliza. Hata ukijua kuomba aje na kufunga na kukunywa, kama uko ada mchungaji fulani usimdharau. Usimdharau. Kuna mambo wewe utaweza kujua, ni kama ubariki, ni kama saa hii uko na watoto. Umewasomesha, umewasomesha, wamekuwa na degree, wewe tu ni ile certificate ya form 4 ama standard 8. Sasa yule mtoto haoni, hakutambui, kuna blessing atakosa. Na ningekuomba hata ukibarikiwa ama utajirike kuliko priest wako. Bwana apewe sifa. Amina. Hata ubarikiwe kuliko nani? Hata ufunge siku 50 kuliko mhubiri wako. Bwana apewe sifa. Usitamani kusema mambo mengine si lazima. Hata simuulizangi huyu, hata ninaobanga kumuli. Wewe. Wewe. Kuna watu ambaye Mungu amepapa waenende mbele yako. Sijui kama unaelewa vile ninasikia hii kitu. Bwana apewe sifa. Unaelewa kile ninachokuambia? You need somebody kukuongoza, kukuulizianga, kukuitania kwa huyo Mungu. Praise the name of the Lord. Ndio unaona Musa alikuwa anaenda. Sasa hiyo wamekosea Mungu, hata Mungu amekasirika. Mungu anaenda wanakorofana na Musa, anawaambia Mungu, usipopeleka hawa hata mimi uniondoe kwa kitabu cha uzima. Na Mungu anabadilisha nia. Na ndio unasikia Jehoshafatu walipoona battle vile imekaa, waliuliza Mungu, ni nini kitatangulia? Tufanye nini? Bwana apewe sifa. Waliambiwa ya kwamba jambo la kwanza muamini manabii wa Mungu. Praise the name of the Lord. Muamini manabii, na mkikubali manabii na neno la Bwana mtathibitika. Praise the name of the Lord. Mtakuwa established. Kwa maana kuna mambo uko nayo na haitakuwa established unless kuwe na prophet nyuma yako ama mbele yako anayekuangalilia mambo. Sijui kama umeona hapo juu waliposikia kuna vita itatokea, akaita makuhani. Ama kama hakuna saa hii wachana naye. Bwana apewe sifa. Na ndio ningekuomba, Jehoshaphat walipata answer ya vile vita itapiganwa. Wacha kupigana vita blindly. Bwana apewe sifa. Wacha kupigana mambo tu na kuchora. Mungu ni Mungu, anabadilishanga mchezo wa vita. Unanielewa? Ngai nĩacenjanagia style ciake. Anabadilishanga style za kupigana. Vile Mungu alipigana na Farao, sijui kama umeshai kujiuliza Baba Beatrice, sijui kama umeshai kujiuliza kwa nini Musa alienda akatengeneza nyoka kwa Farao. Na tunajua nyoka ni mambo ya ugaga ugaga. Ugaga ugaga. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo ndio style Mungu angepigana na Farao nayo. Maana huko kulikuwa kwa mambo ya kiuganga na mambo ya kiuchawi. Hakuna mahali pengine Musa baada ya kutoka hapo walitengeneza hizo vitu. Although pale walitengeneza ile nyoka ya sha. Maana miungu ile ya mashetani ya Farao ilikuwa inaandama watu hawa tu. Ndio unaona Moses alicheza cheza na michezo ya nyoka. Kwa sababu wale anakomboa walizoea manyoka.
Walizoea witchcraft and sorceries. Praise the name of the Lord. Na ndio ninakwambia vita ile ulipigana last year, Mungu anabadilishanga style za nini? Za vita. Na ndio unaona Jehoshafatu yake ikawa very simple. Maana hapo chini aliambiwa muamuke, muambie watu wa kuongoza nyimbo waende mbele, wafanye nini? We, kikundi ya sifa. Bwana apewe sifa. Jehoshafatu hata wakiomba na wahubiri hawakuwa wanajua. Waliambiwa hiyo vita vile mtaipigana, abia akina Purity, akina Karo, akina Mwangi, waongoze kanisa kule mbele, waibe nini? Waibe nyimbo. Uniambie Baba Mary, ate vita iko pale ije, badala ya tujue vile wanaume watasimama pale, mleta atumia mabie koinate hale mbele ya mekora. Hiyo inaingiana kwa akili kweli? But Mungu anabadilishanga vita na vile atakavyopigana vita. Kwa hivyo lazima uwe makini zaidi ili ujue bato zako vile itapiganwa, even to your business. Si lazima biashara yako ufanye vile zinafanywa. Ti Mungu sana na usikilizange neno, akubadilishiage style. Si mnaona vile hata economy na dunia inakaa ikifanya nini? Ikibadilika. Hata Mungu huanga anaenda akibadilisha mambo. Anaenda anabadilisha style za vita. Anajua saa hii watoto wangu wanahitaji hiki na hiki, wacha niwabadilishie hii maneno. Na ndio unaona Joshua amekufa. Naye wale walikuwa wanaongozwa ni werevu sana. Walijua sisi hatutaweza without God. Na sio God tu, mmoja yule ambaye Mungu ata-appoint. Because not all of us we can lead. Na sio kila zote tuenende. There is somebody anastahili atoe message from God atufikishie, ndio tuwe na victory ya Mungu, maana sio wote tutasikia Mungu. Walijua hapa tutaleta upropaganda na ukabila wetu. Sijui kama mmeshai kwenda mahali kuna watu wengi, kila mtu anatoa style za maoni yangu ni hii, maoni yangu ni hii. Walijua we need somebody anayetoa maoni moja peke yake kwa Mungu ndio tupate ushindi. Usiishi maisha bila priest. Usiishi maisha bila mtu anakuteteanga mbele za nani? Anakimbianga mbele za Bwana. Na huyo mtu usimzoee in your life. Praise the name of the Lord. Miaka ile utamzoea, mambo yako unaweza fika ukute iko dormant. Una nguvu lakini nguvu zile zinahitaji stailo ingine ya Mungu ndiposa mambo yako ifanikiwe. Utakapoinuliwa na Mungu aje, usisahau Joshua wako. Maana walisema, oi, Joshua wetu walifanya nini? Tunatoa wapi Joshua mwingine? Maana waliona Joshua alikuwa anawapeleka wanapata ushindi, anawapeleka wanapata victory. Hata ukikaa na Joshua miaka ngapi, ama uwe na Joshua aje mkunywe chai na yeye, ujue kuna kitu different mko naye na yeye. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Respect your Joshua. Maana there is something anaendanga mbele za Bwana, anakimbia mbele, anaiuliza na analeta. Praise the name of the Lord. He handu ateng'eraga agetia kindu akarehe. Anakuja anakuombea, akikuwekelea mikono, mkiomba pamoja, Mungu ana respect ile Joshua ile. Na ndio walisema, hoya Joshua, tutarepresent Joshua na nani? Mungu akaongea akasema Juda. Juda yeye ndio atafanya nini? Bwana apewe sifa. Kama wao wangeulizwa wangefanyaje? Hata Juda mwenyewe alipoappointiwa aliita nani? Aliambia Simeon, hii kura nimepewa, utasimama na kura ya. Hebu sikia. Alimwambia Simeon. Kwa hivyo maono ya Juda ilikuwa yeye ni nani? Sema Simeoni. Kwa maana anasema yeye hapana, kule no ndaheo ri ikurugamire. Kwa hivyo utakuwa kwa neno, kwa jina langu. Mungu anaamini ni Juda, lakini Juda yeye anaona hapana, wacha niwe na nani? Na Simeoni.
Lakini hekima ya Juda hakukataa, lakini aliambia wewe Simeoni utakuwa pamoja na. Ni kama vile Musa hakuwa anajua kuongea, lakini alitafuta nani? Alipewa Harun. Kwa hivyo Harun akiongea, si Mungu anaongea, ni Musa. Mnanielewa? Yeah. Kwa hivyo Simeon akaambiwa na Juda, on my behalf, na ile kura ambayo nimefanya nini? Nimepewa, hiyo ndio utakuwa inakubak. Na tutaenda nawe, na tutaenda na wewe. Kama ni macho ya watu maybe hawangechagua Juda. Bwana apewe sifa. Kwa maana Mungu kuna kitu kitambo akuchague, anaangalianga ndani ya moyo wako. Hata wewe hapa kuna kazi Mungu hawezi kukupea. Hebu salimia mtu, salimia jirani, mwambie wewe kuna kazi Mungu hawezi kukupea hata kwa kazi yake. Amen. Maana anajua kwingine utaharibu na kwingine hautakubali. Na kuna watu hata katika kingdom ya Mungu hawapeagwi kazi. Mnielewe? Kuna watu hata kwa kingdom ya Mungu hawana nini? Hawana kazi. Wao tu ni wafuate kikundi waende tu kule wanaenda. Kwani hata shule, hebu uliza shule, wewe ulikuwa umepewa nini? Nani ameshaikuwa prefect shule? Nani alikuwa berolinga? Nani mwale malitika? Eh? Prefect mikono juu. Ma prefect male ingi. Aya kwale kiuru. Aya maberolinga mmoja. Miri no yohura ngengere gotaceragirwo. Bwana apewe sifa. Kuna watoto hata shule hakuna kitu maybe ungepewa, lakini ulikuwa huko. Hata unaweza kuwa ndiye unaongo, lakini mwalimu anajua hapana, huyu hawezi kuwa prefect huyu. Bwana apewe sifa. So katika kingdom ya Mungu kuna vitu Mungu hawezi kukupea, lakini kuna mahali anakuaminia. Na kuna wengine hawapeangwi kitu chochote. Hata kwa wanafunzi wa Yesu, ni nani mnasikiaga anajulikana sana? Sema moja, Peter, na huyo mwingine Judas. Mwathani agocwo. Lakini Peter hata ndio aliachiwa manto yote ya nani? Aliachiwa kanisa. Why? Na ndio unasikia hata wakati Jesus yakishikwa, Peter tu ndio ako area hiyo. Amina. Wakiambiwa mahitaji ya kanisa sijui nini, na najua hata samaki ile walipasua, Peter alikuwa tu area hiyo. Be available na utake kutumika na Mungu ndio akuaminie kazi fulani. Ndukehithanagie wĩra-inĩ wa Ngai. Mwambie mwenzako wacha kuhepa hepanga kazi ya Mungu. Hebu salimia mwenzako na mikono, tunafundishana. Mwambie usikaange bali na nini? Hebu salimia mtu na umusheki mkono kidogo. Hebu pigieni Yesu makofi mazuri. Clap for the Lord. Aya, angalia jirani yako macho, mwambie kaanga karibu na uwepo wa Bwana. Kuna kazi unastahili uwe unafanya. Hena wĩra ũrabatara kĩ? Kuruta. Na ndio ulikuwa unaona anaambia disciples Jesus, wachana na hiyo nifuate. Wanamuuliza Yesu, mimi nataka kwenda kushika brother yangu. Anawaambia wacha wafu. Kwa maana alikuwa anataka wakarimbie. Kuna kazi Mungu anataka kukuaminia. But kwa sababu ya kutokuwa available, kwa sababu ya kuwa toka kuwa nini? Available. Na ningekuomba miaka ile utakaa usihepe kazi ya Mungu. Ikaribiange. Mwathani agocwo. Karibianga nini? Kazi ya Mungu. Hata ukisikia kanisa iko na kahitaji usikaange ba. Karibianga, kuna kazi. Na kuna material things Mungu atakupea ya kufanyanga kazi. Baba Mama Mwangi, Mungu hawezi kukupea kazi na akunyime material things. Praise the name of the Lord.
Karibia kazi ya Mungu na utaona vile mambo itakavyokuwa. Na ndio unaona Juda akaapointiwa na akaambiwa ewe ndio unaenda. Bible inasema walipoenda wakaanza kupigana na Wakana, wakawapiga. Waliua watu wangapi? Waliua kikundi kikubwa cha watu. Ninakuombea Mungu akupe nguvu baada ya kuongozwa. Praise the name of the Lord. Hebu tusimame na miguu yetu dakika moja kwanza. Hebu machi kidogo, machi kidogo. Mimi ninajua ya kwamba nimeitwa na mimi ni mchungaji, na ninajua nikikuongoza kama tu utatii, kuna ushindi lazima upate. Ningependa uingie kwa maombi dakika mbili. Mwambie Baba, ninaomba ushindi. Umenipa Juda wa kuniongoza, ninaomba unipee ushindi. Ingieni kwa maombi. Kama hauna shaka, hii ndio kanisa lako. Kama hauna shaka Juda wako ndio huyu, mwambie Baba, ninaomba ushindi wangu, ninaomba kuenenda na nipigane vita. Walienenda wakakutana na Wakanani, wakaanza kupigana vita, na kwa maana walikuwa katika the right hand, waliweza kupata ushindi. Anza kutembea tembea kwa nyumba, ambia Mungu, ninaitisha ushindi wangu. Mwambie Bwana, nimekuwa ninalemewa, lakini ninaitisha my victory. Claim for your victory. Claim for your victory, church. Anza kuitisha victory yako. Mwambie Baba, ninaomba ushindi wangu. Itisha ushindi kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, ninaomba ushindi kwa mambo yangu yote ninayofanya. Kuna vita unapitia, itisha ushindi. Ambia my God and my Father, I pray for my victory in the mighty name of Jesus. Wameenda, wameenda, wameingia, wameanza vita. Bible inasema ya kwamba walianza kushindana na Wakanani. Walianza kushindana na Wakanani. Walianza kushindana na Wakanani. Walianza kushindana na Wakanani. Naomba Mungu akupee nguvu uanze kushinda maadui zako. Naomba Mungu akupee nguvu uanze kushinda maadui zako. Anza kushinda Waperizi, anza kushindana na wao, anza kushindana na Bezeki. Bible inasema watu waliokufa walikufa watu 10,000, Wakanani wakaangamizwa. Yuda alikwea naye Bwana akawatia Wakanani na Waperizi mkononi mwao, naye wakawapiga huko Bezeki watu 10,000. Bible inaniambia Juda wakiwa na Simeoni na timu ya Waisraeli walipiga akina Bezeki, Wakanani wakakufa watu 10,000. Ninaomba Mungu akupe ushindi. Kuna vita umekuwa unapitia. May you receive the victory of God. Ndamuhoera ũhotani wa Ngai. Kuna vita ambazo mnapigana hamujui ni za wapi. Isaka yakabezai. Ninawaitishia victory, ninawaitishia victory, ninawaitishia ushindi katika jina la Yesu. Pokeeni ushindi wa Bwana. Hebu piga piga tu makofi kidogo. Sema ninaitisha ushindi wangu. Sema biashara yangu imenyamaza sana, ninaiombea ushindi. Sema ninaitisha ushindi kwa kazi ya mikono. Kumekuwa na resistance, biashara yako haisikii. Anza kuitisha ushindi. Sema kupitia mafuta nilionayo nimepata ushindi. Walipata ushindi kwa sababu ya Juda ameapointiwa na Mungu, na wewe uko under the one who is appointed by God. Sema Mungu, mafuta ya mahali hapa ninaenda nayo na ushindi. Mutiuge maguta ma kigongona giki ni mwathie namo na ũhotani. Sema ninaenda na ushindi wa madhabahu haya katika biashara yangu, katika watoto wangu, waende wakashindaniwe na Jehova. Nduge maguta ma kigongona giki makahotanĩre ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hawangeenda kupigana na Wakanani mpaka wajue ni nani anawaongoza. Walipopewa Juda Walienda wakatoka na ushindi. Ninawaombea ushindi. Uliamua kusimama na mtumishi wa Mungu, ninakuombea victory. Endeni na ushindi. Kuna waganga wanakutafuta, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Kuna wachawi wanapigana na wewe, hawatakuweza. By the anointing of this altar, may you receive victory from a God Almighty. Omokera hinya na ũhotani, pokeeni nguvu na ushindi. Kuna vita mahali uliolewa, kuna vita mahali ulioa, kuna watu wanapigana na wewe. Ninakuitishia God victory, ninakuitishia ushindi wa Jehova, nakuitishia ushindi wa Mungu. Kanisa, ninawaombea ushindi. Yo, Juda alipoapointiwa, wote aliyewaongoza walipata ushindi. Ninawaitishia ushindi. Kuna magonjwa uko nayo, ninakuombea ushindi wa Mungu. Kuna vita za watoto, ninakuitishia ushindi wa Mungu katika jina la Yesu. Walienda wakashinda Bezeki na wakawaua watu 10,000. Hata wewe maadui zako wakaangamie. Hata wewe vita vyote ambavyo viko mbele zako zikaangamie. Kuna ndoto ulikuwa unaota unakimbishwa, hizo vita havitakuweza. Kuna mahali uliona ukipitia kwenye sewage, hiyo vita za uganga na uchawi hazitakuweza. Kuna mnyama uliona anakukimbisha, hao wanyama hawatawezana na wewe katika jina la Yesu. Kuna vitu uliona biasharani mwako zikimwagwa, hizo vitu ninazikosesha nguvu katika jina la Yesu. Ninawaitishia uwezo, ninawaitishia mamlaka, ninawaitishia nguvu katika jina la Yesu. Natangaza nguvu, natangaza nguvu za ushindi. Wakati Bezeki waliona akina Juda hawakuwezana na wao, Juda na Simeoni na kikundi cha Waisraeli waliweza kuangamiza watu 10,000. Hata wewe pokea nguvu, henda ukapate ushindi. Pokeeni ushindi. Mahali munatafutia pesa, ninawaombea ushindi. Mahali mumetoka kifamilia, kuna chronic curses, kuna generation curses zinakufuata, nimezikemea. Oh, through the anointing, through the anointing, pokeeni mamlaka na nguvu. Oh, mambo ya laana ya kifamilia haitawaweza. Abrahamu alikuwa waangamie kwa sababu ya generation curses. Akina Jabesu walikuwa wanaangamizwa na generation curses. Watu wengi akina Jefutha, generation curses na misingi ile walizaliwa nayo ilikuwa iwaangamize, lakini maana walipata mtu wa kuwaongoza. Naomba mpokee nguvu mpya kanisa. Kuna mambo imekuwa inakataana na wewe, kuna mambo ilikuwa haikusikii. Sasa hivi nimeenda mbele yako. Hiyo mambo sio wewe sasa peke yako unapigana nayo. Kuna mchungaji ambaye ulipewa na Mungu. Nimeenda mbele ya hiyo vita yako, nimeenda mbele ya hiyo vita. Wewe umeshindwa, lakini Juda ameenda mbele yako kukusaidia. Oh, wakati wa Israeli walikuwa wanafuatwa na Farao, Mungu aliambiwa enda mbele, oh, piga hiyo bahari, na bahari ilienda ikawa ni njia. Kuna mambo hata ukienda mbele hautaweza. Nimekimbia mbele kukusaidia, nimekimbia mbele yako nikusaidie, nimekimbia mbele yako kama Juda, nimeenda kukusaidia. Hautapigana hii vita peke yako. Vita vya watoto, vita vyako, vita vya madeni na kulemewa na maisha, hautaweza peke yako katika jina la Yesu. There is a Judah before you. There is a Judah before you. Kuna Juda ameenda mbele sasa. Maisha yako lazima ichange. Lazima maisha yako ichange. Lazima maisha yako ibadilike. Waisraeli waliuliza Mungu, Joshua aliyekuwa anaenda mbele yetu hayuko tena. Waliambiwa from today Juda ameenda mbele yenu, na kwa maana na wewe hauko peke yako. Pastor Mwangi amekimbia mbele yako through the anointing, through the calling of God. Nimeenda mbele yako kukusaidia. You are not alone. You are not alone. Mungu amenituma nikusaidie. Nimepasua ngome zote za giza. Life yako imekuwa broke, nimeipasua through anointing. Maisha yako imekuwa kama mawe, nimekupigania leo. Wakati wa Gideoni, walikuwa wananyang'anywa ngano, lakini Mungu akaita Gideoni shujaa, akaambiwa amuka, wewe ndiye unapigania watu wenu. Mama, mzee, kijana, vita vya kwenu kutoka leo hazitakuweza. You are not alone. Vita vya Nairobi hautaweza peke yako. Mungu amepeleka mtumishi wake mbele yako, ameenda kukusaidia. Nguvu ya kupata mali na mashamba na maploti na magari, umejaribu umeshindwa. Mchungaji ametumwa mbele yako kukusaidia ili upigane vita kwa urahisi. Pokeeni ushindi wa Bwana. Naomba maelfu ya adui yako waangamie. Naomba nguvu za Bwana ziende zikusaidie. Wewe umejaribu na watoto wako umeshindwa. Mungu kwa maana alikupatia Juda, Juda ameenda mbele zako. Sasa anza kuangusha, anza kuangusha sasa, anza kuangusha Bezeki, na Bezeki aanze kuanguka, na Bezeki aanze kuanguka, na Bezeki aanze kuanguka. Bezeki ameanza kuanguka, roho ya mateso imeanza kuanguka, malaana ya wazazi imeanza kuanguka. Sasa vita zako si wewe peke yako unapigana. Oh, mtumishi ambaye anakuongoza kiroho amekimbia mbele yako sasa. He has come to help you through the calling and the anointing of the Lord. Ciana ciaku nĩcioka gũteithio nĩ maguta maya. Mafuta ya the Lord's will imetumwa kwako ikusaidie. Kutoka leo watoto wako sio wewe peke yako utakuwa unawaongelesha. Hata ile mafuta ya Juda imeenda mbele, imeenda mbele kukusaidia. Wewe hauwezi peke yako. Mafuta ya Juda imekimbia mbele ikusaidie. In the mighty name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Salimia your neighbor umwambie mafuta ya Juda imeenda mbele yako sasa. Mwambie mwingine mafuta ya Yuda imeenda mbele yako kukusaidia katika jina la Kristo Yesu. Mwanadamu, kuna mambo hautaweza peke yako. You need the anointing of Judah and Simeon. You need the anointing of Joshua. You need the anointing of Moses. You need the anointing of Gideon. Gideon aliitwa shujaa. Wewe ndiye utapigania watu. May you receive the anointing of Judah. May you receive the anointing before you. Mungu, kuna mchungaji ametuma mbele yako. Ukiomba, kuna maombi mengine ya mchungaji itakuwa mbele. Kuna mafuta imekutangulia from today. Wana wa Israeli hawangeondoa bahari, lakini waliambiwa Musa, enda mbele ya Waisraeli, piga hiyo bahari na kiboko. Hawangeweza peke yao. Naye mchungaji ako na Mungu. Nawe wewe umefuata mchungaji ako na Mungu. Mafuta ya Juda na iende mbele yako in Jesus mighty name. Unawapa nguvu dana Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwanadamu nani Wa kulinganishwa na wewe. Unatupa nguvu kushindana na
Zaidi ya kushindwa, hatuna mwingine
wa kusimama mbele zako.
Ewe Mungu,
Unatupa nguvu,
unatupa nguvu
kushindana zaidi ya kushindwa. Unatupa nguvu tena Baba, unatupa nguvu kushindana zaidi ya kushindwa. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe,
Ewe Mungu,
hakuna mwingine, hakuna
mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu,
Unatupandisha,
unatupandisha
utukufu hadi utukufu,
Ewe Mungu,
unatupa nguvu kushindana zaidi ya kushindwa. Hakuna mwingine wa kusimama mbele zako,
Ewe Mungu,
Oh, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, kwa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe
Mungu, mwenye
wastahili heshima
zote.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu wewe, Mungu mwenye nguvu,
wastahili heshima zote.
Unatupa nguvu, unatupa nguvu kuzidana zaidi ya kushindwa. Mwanadamu nani? Damu nani wa kulinganishwa na wewe? Hebu sikia mstari wa 5, hebu sikia mstari wa 5, verse number 5. Wakampata huyo Adoni Bezeki huko Bezeki, wakapigana naye, naye wakawapiga Wakanani na Waperizi. Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkamata, wakamkata viada vyake vya gumba vya mikono na miguu. Bible inaniambia kwanza waliua watu 10,000. Na ninataka uangalie ile ka procedure ama process wamepitia. Kwanza hawakuenenda peke yao. Joshua amekufa na walikuwa wanajua Mungu anaongeaga na Joshua, tunapata ushindi. Baada ya kutafutia yule vita, wachana nayo kwanza. Jiandae kabla haujaenda vita. Wamejiandaa na wamejua hawako peke yao.
Wamepanda kule kwa Wakanani, wameenda wameua watu 3,000, 10,000 sorry, kule Bezeki. Alafu mpendwa, walipoenenda kule, huyo anaitwa Adoni Bezeki alikwenda akajificha baada ya kuona vile vita imefanya nini. Na huyo Adoni Bezeki hakuwa mtu mdogo. Kuna watu alikuwa amekatakata vidole. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambaye alikuwa amepiga, kuna watu alikuwa ameangamiza, kuna watu alikuwa amemaliza. Ninawaombea watu wa Mungu, mko na Juda. Nimeondoa kifo kile kimepangwa mbele yako. Viungo vyako vya mwili havitakatakatwa, hautapoteza afya yako. Hakuna virus ama germs zitajificha kwa mwili wako. Maana when you have lead by Judah, there is a victory before you. Bible inaniambia Adoni Bezeki alikuwa ameangamiza watu kule mbele. Kuna mambo ya kuangamiza watu na kuna mambo ambayo iko na historia ya kwamba imeshawahi angamiza watu. Nimeondoa mambo yote ilikuangamiza ama iliangamiza, haitaandamana na wewe. Kuna magonjwa ya kansa inaangamiza na iliangamiza, nimeidisconnect na maisha yako. Kuna watu wenu waliangamizwa na mambo fulani, haitajiripiti maishani mwako. Kuna vifo za mapema kwa mtu ambaye anaitwa jina kama yako, haitajiripiti maishani mwako. I cancel that. Adoni Bezeki, kuna watu walikuwa ameua, kwa hivyo alidhania wakikuja wengine ataua. Nimeondoa premature death maishani mwako. No repetition even to your descendant. Nimekemea hii mambo hata kwa watoto wako. Hakuna mambo ya kujiripiti katika maisha yako. Adoni Bezeki hakuwa mtu mdogo. Hata yeye hapo mwisho mstari wa 7 na 8 alisema kuna watu walikuwa wamekatwa vidole, walikuwa wanakaa chini ya meza yake. Kwa hivyo hakuwa mtu mchache. Kuna mambo inakufuata imeandamana na wewe. Juda ameenda mbele yako sasa, ameenda kukusaidia. Kuna mambo ilikuwa inataka kushika watoto wako, nimeicancel by fire, by fire. Nimeikataa, haitaataki watoto wako. Kuna chaini ya kwenu ilikuwa inajiripiti kila saa. Kuna chaini ya watoto, jina ya watoto wako nimeitoa sasa kwa ile familia ya kujiripiti mambo. Adoni Bezeki aliposikia vile Juda kumefanyika, vile Waisraeli wamefanya, alienda akajificha. Lakini Juda na Simeoni walifuatilia Adoni Bezeki. Huu ni wakati wa kufuatilia Adoni Bezeki. Wewe Adoni Bezeki, sikiliza, lazima uachilie kanisa hili. Adoni Bezeki, achilia the Lord's will. Adoni Bezeki, achilia watoto wetu. Hakuna mtu utakata midoro na mikono hapa. Vidole vya guba hizo ndizo zinafanya fingerprint. Hakuna identity ya mtu utabeba. Hakuna identity ya mtu utabeba. Nimereverse ya identity zetu. Vidole vya guba zinachukua printer, zinateki fingerprint. Nimekataa magonjwa yote, nimekataa mambo yote inabeba identity zetu. I cancel all the plan of the devil in the mighty name of the Lord Jesus. Bezeki palikuwa ni mahali palikuwa pambaya, na palikuwa panajulikana sio mahali pazuri. Na ndio unasikia Waisraeli, they question themselves, waliulizana ni nani atatupandisha kule, because they fear. Mahali pale Bezeki hapakuwa pahali pazuri, na ndio Israeli walijiuliza, Joshua yule alikuwa anatusaidia amefanya nini? Nani atatupandisha pale? Wakamuuliza Mungu, akawapa Juda. Hakuna jambo Mungu alisiloliweza. Adoni Bezeki anaweza ogopewa, Adoni Bezeki anaweza ogopewa, but our God is above all. Our God is above all. Kuna repetition zimekuwa in your family, but from today hautapigana peke yako. Mafuta ambayo inakuongoza, mafuta ya madhabahu hii imekimbia kusaidia familia yako. Mafuta ya madhabahu hii imekusaidia watotoni. Madhabahu ya watoto ya madhabahu hii imeenda kukupea mashamba na magari na maploti in the mighty name of Jesus. Kuna mambo umekuwa unajaribu imekataa. Hata Juda walijua hapa sio pazuri. Waisraeli waliuliza Mungu, ni nani anaenda nasi? Through the anointing. Maana Mungu hata anointi watu wote. He anointi only one to lead others. May the anointing of this altar go before you in Jesus' mighty name. Naomba mafuta hii ikutangulie, ikutangulie kiroho, ikutangulie materiality, ikutangulie kwa mikono yako ikabarikiwe. Na vifo vyote nimezicancel. Kitu yako yoyote imepangiwa kukatwa nimeiondoa katika jina la Yesu. Ulikuwa unapata pesa fulani zinataka kukatwa 3/4 upate quarter. Hiyo kitu nimeicancel. Hakuna mambo ya kukatwa ati uwe kanusu. Nimekataa kwa jina la Yesu. I refuse this in the mighty name of Jesus. Pesa ile ulikuwa unaani kwa wiki ati zinataka kukatwa upatange kuota ama nusu. Hiyo ni roho ya madeni na masumbuko unawekelewa. Pesa zako hazitakatwa. Your financial breakthrough haitakatwa. Oh, your health haitakatwa. Your wealth haitakatwa. Kuna watu furaha ya ndoa imekatwa. Unachekanga nusu, nusu ile ingine ni kilio. I restore your marriage from today. I declare the restoration of the marriage. Unachekanga nusu, unalia nusu. May you receive restoration of your marriage. May you receive restoration of your marriage. May you receive restoration of your business. Business yako unaenda kuifunga. Nimekataa roho ya kufunga biashara. Nimeirestore through the anointing. You alone, you cannot make it, but by the anointing of Judah, you must overcome this. Don't worry about Adoni-Zedeki. There is anointing to fight for you. Don't worry about Adoni-Bezeki. There is anointing. It is greater than Adoni-Zedeki. May you receive power, receive grace, receive breakthrough, receive the anointing, receive fire, receive fire, receive fire in the mighty name of Jesus. Adoni Bezeki aliposikia vile Waisraeli wako na victory, alienda kujificha. Praise the name of the Lord. Kuna watu walikuwa na mambo ilikuwa inapigana na wewe, lakini ilikuwa imeona umeanza uoga. Kutoka leo, fear not. You are not alone. There is somebody before you. There is anointing. There is fire before you. There is fire before you. You are not going to fail. You must prevail in the mighty name of Jesus. God Almighty call us a conqueror. May you receive the spirit of conqueror in the mighty name of Jesus. You are not going to lose, but you are there to overcome. Do not forget, do not give up. Oh, keep going. Keep moving in the mighty name of Jesus. Walikuwa wanasikia Adoni Bezeki wanatoroka, lakini wakati mafuta ya Mungu ilitangulia watu hawa, Adoni Bezeki ni yeye alienda kufanya nini? Kujificha. Naomba Mungu anaitagwa game changer. Naomba Mungu aanze kuchange hizo mambo. Naomba Mungu aanze kukuchangia situation.
Because you have humbled. Na muzidi na kunyenyekea through this anointing of the Lord's will. God anaenda kuchange game. Kuna game unaona ni kama ilikushinda, anaitwa game changer, anaitwa game changer, anaitwa game changer. Kuna vita ilikuwa ikuelekee, inaenda kuchukua mwelekeo mwingine. Kuna kitu ilikuwa inakutia hofu, itaanza kuwatia hofu. Kuna machozi ulikuwa ulie, kuna watu wanaenda kulia on your behalf. Anaitwa game changer, anaitwa game changer, anaitwa game changer. Naomba ifanyike maishani mwako. Adoni Bezeki alienda kujificha mwenyewe. Biblia inasema kuna watu walikuwa wamekatwa vidole vya ghuba, walikuwa wanakaa chini yake, na yeye mwenyewe alikuwa anajua vile aliwafanyia. Bible inasema hapo verse sijui 7 8. Juda walishika hawa watu wakawakata nini? Wao wenyewe wakawakata vidole. Maana hizi vidole hazikuwa zikatwe wale walikatwa, hawa ndio walikuwa wakatwe hizi vidole, na ndivyo vidole vyao vya guba, identity yao ikaondolewa. Ninakurudishia your identity. Adui wale walikuwa wakatwe zao, wakakatwe wao wenyewe. May you receive your identity. May you receive your grace and power. May you receive your joy and happiness. May you receive your blessing. In the mighty name of Jesus. Walikatwa wao wenyewe. Hata mwenyewe akashuhudia akasema, Adoni Zedeki alisema, oi, Mungu amekuja kulipisha. Sijui ni mstari gani. Hata oi, Mungu mwenyewe amekuja kulipisha wale walikatwa vidole mikononi mwangu. Mungu mwenyewe amekuja kufanya nini? Kulipisha. Ni verse number ngapi? Verse number what? Akisema ndio nani yawe? Verse number 7 inasemaje? Hebu soma haraka.
Yasema hivi, Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 walikuwa wamekatwa vyanda vyao 70 walikuwa wamekatwa vyanda vyao vya gumba vya mkono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi.
Ate wafarume
Mungu amenilipa vivyo. Wakamleta Yerusalemu, naye akafa huko.
Alikuwa amekata watu wangapi mikono? Wafarume 70 kings. Na mwenyewe anasema mimi ndiyo nilikuwa nimewafanya hivyo, na Mungu amenilipa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mimi sina shaka na wewe umeamua kufuata Mungu. Na kama wewe uko na shaka haufuati Mungu, hii neno ni kama si yako. Hii neno ni neno very special. Wale watu mume decide to follow Jesus and the anointing of this Lord's will. Praise the name of the Lord. Kuna watu Mungu anakuja kulipishia. There is a reward. Kuna kitu Mungu anakuja kujibu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo Mungu anakuja kusema yeye ndio amekuja kulipishia watu wake. Kuna watu wengi mume waste na kutukanwa hata na watu kwa sababu ya madhabahu haya. I know. Kuna watu wengi wamezungumza against this altar. Kuna watu hata wamekuvuja moyo wewe mwenyewe ati ni nani huyo unafuatanga. Bwana apewe sifa. Hata wewe saa ingine umekuwa na doubt. Na hapa kweli, hapa ndio ninastahili hapa. Praise the name of the Lord. Walikuwa hata Adoni mwenyewe alisema nilifanyia wafarume 70 hivyo. Mungu amekuja kunilipisha, kulipisha. Wao wenyewe walikatwa na wakambeba wakampeleka Yerusalemu, wakaenda kukufia huko. Mungu wakati ameamua kusimama kukutetea, anasukumanga hiyo situation to the end.
Na vita Mungu akianza anahakikishanga imeisha. Nataka kutamka roho ya ushindi maishani mwako. Na uwe mwaminifu na uache mchezo na ufanye vile mafuta hii inatakanga. Praise the name of the Lord. Hii mafuta mnajua ni utakatifu na utakatifu na utakatifu na utakatifu. Kuna vita itakupigania utashangaa. Baba, ninatamka baraka zako, ninatamka neema yako juu ya watu hawa. Njoo uwalipishie kizazi. Njoo watu wajue ni Mungu walikuwa wanatumikia. Njoo ukawalipe vitu zile walipoteza. Njoo ukawalipe miaka ile wamepoteza. Njoo ukawalipe mfalme na aibu yote wameshawahi ipitia. Njoo ukawaaibishie maadui zao. In the mighty name of Jesus. Kuja uwaondolee dauti wamekuwa nazo. Njoo ukawaondolee shaka. Waondolee shaka zile walikuwa nazo. Waondolee dauti zile walikuwa nazo. In the mighty name of Jesus. Mpaka adui Adoni-Bezeki ametestify akasema alikata watu 70 midole vya gumba na mikono, na akasema Mungu amekuja ili awalipishie sasa. Naomba Mungu ukawasaidie hawa. Njoo uwasaidie Jehova. Adoni-Bezeki alikuwa na nguvu kwao. Njoo ukawasaidie mfalme. Maisha ya Nairobi imekuwa Adoni-Bezeki. Njoo ukawapatie njia ya kutokea mahali wanatafutia pesa. Bezeki amesimama. Njoo ukawapasulie mawe. Njoo ukakate Bezeki vidole zile alikuwa anatumia kuwapiga. Watoto wao wamekuwa wanapigwa. Njoo ukapige Bezeki sasa mpaka aseme Mungu wa hawa watu amesimama on their behalf. Baba, hapa kuna watu wamekuwa na maisha ya roundabout, hawaendi north east no west, hata east hawaendi. Bezeki amesimama mbele, wanazunguka one place, wanatoka hapa wanarudi pale, wanarudi pale. Baba, njoo sasa ukawapee nguvu, wapate mwelekeo. Pea watu wako new direction, pea watu wako new direction. Oh, njoo uondolee watu wako vita, njoo uondolee watu wako wasiwasi. Pigana na wanaopigana na wao, pigana na wanaopigana na wao. Baba, ninakemea roho ya Adoni-Bezeki ambayo ilikuwa imesimama kinyume ya kukatakata maendeleo yetu, ya kukatakata our identity, ya kukatakata furaha zetu. Lord, come and help us in the mighty name of Jesus. Pigia mtu apigie mtu makofi. Mtu apigie Mungu makofi. Mtu apigie Mungu makofi. Wapi shangwe na vigeregere kwa Jesus? Pigia Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigeregere? Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana. Piga makofi. Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana. Ushindi tumepata katika lile jina.
Ushindi tumepata katika lile jina.
Hey, ushindi tumepata katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa ate ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Ushindi tumepata pale Kalvari.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale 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 yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Pale Kalvari yote yamekwisha.
Yawe Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh. Hey, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh aokoa, Yahweh anaweza. Yahweh, Yahweh, hakuna Mungu kama Yahweh. Yahweh aokoa, Yahweh, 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 hakuna Mungu kama Yahweh. Ebeneza, Ebeneza, the wonder you are. You are mighty, you are mighty. Ebeneza, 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 Ebeneza. Jehovah turn my life around. Hey, he makes a way where there is no. Hey, Jehovah, the final. Jehovah turn my life around. He makes a way where there is no. Hey, Jehovah, the final. Oh, Jehovah, the man. Oh, Jehovah. Imba, imba, imba. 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 Mwimbie Bwana. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ndiye baba yangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. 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 Hallelujah. Yeah. God is good.
All the time.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good and his nature.
And that it Wow. Salimia mwenzako umwambie kuna ushindi kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Mwambie wote waliokuwa wanafuatana na wewe kuna nguvu zimeenda kukusaidia. In Jesus mighty name. We are not alone. I'm not alone. Amen. Nimefurahia. Praise the name of the Lord. Bwana ni mwema na anakujanga at the due time. He is a good God. He is a faithful God. Mbona nisome hii mstari, sihubiri tena, tumemaliza. Adoni Bezeki. Akasema wafalme 70 waliokatwa viada vyao vya gumba na vya mikono. Unajua hii kidole, unaona hii kidole? Amen. Kama kuna kidole inakuanga na nguvu kuliko vidole vingine vyote ni hiki kidole. Ni kafupi lakini Bwana apewe sifa. Ni kafupi lakini hebu kuja ngumi. Ni gani ina support hiyo ingine? Eh? Ni gani ina support hiyo ingine? Na ndio inaifanya kuwa strong. Hebu kuja hizi tu. Na hii nyosha ingine, hii nyosha. Hiyo gumi unaisikiaje? Aya, hebu sasa shika hivi.
Waigua atia? Amwagi ngundi ndĩkũnjagwo ũguo. Hebu wamama wakuje ngumi na muinue ngumi mjuu. Yeah. Aya, Regina ngumi inafunga kujangwa hivyo. Hebu simama Regina uwaonyeshe. Waonyeshe vile ngumi inakujangwa. Ameifanya aje? Yake ameikuwa amefunga aje? Inafunga aje muonyeshe? Acha na nduraka ati ithabiti tarugama. Tarugama. Monie ngundi ule kuja. Unaona hii kidole? Unaona hivi? Inakuja wapi? Hiyo ngumi ni very strong. Lakini ukileta hapa, Regina ũguo kũmĩreta ona ũngĩgũtha Martin nĩ egũgũthekerera. Amen. Na lakini ukiifanya aje? Unaona hii kidole uipitishie hapa sasa katikati hapa. Uishike nayo hii ya kati. Sasa hiyo ngumi unaweza gonga mtu alale mahali. Hebu shika hii kitu inua hivi. Na usishike na hiyo kidole moja hiyo ya guba. Si unasikia? Hii kidole kama ndio inawekanga nguvu mkono. Na ndio unajua walikuwa wanakatwa hivyo kwa nini? Wasiweze kwenda vita. Hata wakibeba silaha hawataweza. So walikuwa wanamalizwa nguvu zao. Na nguvu zako uipokee kwa jina la Yesu. No nginya mukorwo na hinya, lazima uwe na nguvu. Hata biashara zile mnafanya si kwenda tu kwa kiwanja. Biashara yako iwe na nini? Na nguvu. Hata wewe mwenyewe si kuvaa tu nguo, lakini maisha yako, mwili wako hauna nguvu. Ninawaombea nguvu. Hizo vidole zilikuwa zimekatwa, zimemea kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na muwe strong in the Lord. Unajua unaweza kuwa na biashara na haina nini? Na haina nguvu. Unaweza ona mtu tu ako na kimwili na haina nini? May God Almighty strengthen you in the mighty name of Jesus. Amen. So tutaachia hapo, na ninajua from today kuna change kubwa sana ambayo itakuwa inaflow maishani mwako. Na wewe utii na unyenyekee zaidi, nawe kuna mambo mazito na makubwa itaandamana na maisha yako all the days of your life. Amen. Hebu angalia mahali umekanyanga, lakini nyinyi msiangalie. Mkoaje? At least hata.
Spirit of God, fall fresh on.